Kifo chake kimeacha simanzi na huzuni kubwa katika mioyo ya Watanzania na wapenda maendeleo barani Afrika. Tangu alipofariki, shughuli mbalimbali za kitaifa zimekuwa zikifanywa ikiwa ni sehemu ya ibada, maombolezo na matayarisho ya mazishi yake yatakayofanyika kijijini Chato mkoani Geita siku ya Ijumaa tarehe 26 Machi mwaka huu.
Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema hayo uwanja wa Amani jijini Zanzibar katika hafla maalum ya kuuaga mwili wa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyefariki dunia Machi 17, 2021 katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam. Aidha, Rais Dr. Hussein Mwinyi ameeleza kuwa Watanzania wamepoteza kiongozi mahiri.
Kwa hakika tumempoteza mwana mapinduzi mahiri wa karne ya sasa. Alikuwa kiongozi mwenye uwezo na kipaji cha aina yake. Kiongozi kama yeye ni nadra sana kupatikana. Marehemu Magufuli alikuwa ni kiongozi aliyejipambanua kwa uzalendo wa kweli, mtetezi wa wanyonge, mwenye kujivunia na kuonea ufahari Utanzania na Uafrika wake.
Vile vile Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi amesisitiza kuwa kiongozi huyo ni hidaya kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Rais Dr. Hussein Mwinyi amesema kuwa ni wajibu wa Watanzania wote kumwomba Mwenyezi Mungu ampe malazi mema kiongozi huyo.
Ni vyema tukazidi kuyakumbuka, kuyaenzi na kuyafanyia kazi kwa bidii mazuri yote aliyotuachia, ikiwa ni pamoja na umoja, amani, upendo na mshikamano miongoni mwetu, mambo ambayo alikuwa anayasisitiza wakati wote wa uhai wake. Wajibu wetu sote ni kumwomba Mwenyezi Mungu ampe malazi mema peponi.